Ah, huyu jamaa naye na simu zake za kunidai kila siku. Ah, sijui anataka kusemaje tena. Hey. Eh, najua unanidai ndugu yangu, si 10,000. Unataka kuifuata? Sasa usubiri tu nitakupa kesho. Unataka kuifuata kabisa nyumbani kwangu? Ah, sawa. Kama unaweza njoo tu. Sasa kwangu ukishuka tu pale stendi, pale stendi ya daladala pale unachukua pikipiki inakuleta, alafu kuna sehemu unashuka, maana pikipiki haziingii pale pale, unamwacha bodaboda anarudi, alafu wewe unaanza kutembea. Ukifika mbele kidogo unatembea, ukifika mbele kidogo unakata kushoto. Ukifika kushoto alafu unakata kulia tena. Ukienda kulia kuna njia inakurudisha nyuma, unakata unakuja nyuma tena. Ukikata nyuma unarudi tena kulia. Ukisharudi kulia unapanda juu. Unapanda juu tena. Alafu baada hapo kuna njia inakata kushoto unarudi chini tena. Ukifika mbele kidogo utakuta kuna kibao kimeandikwa karibu tena. Kile kibao unakiacha. Pale kuna njia ya nne. Kuna njia ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa hiyo ya nne achana nayo. Kuna hii njia nyingine hapa, kwenye njia ya nne kuna njia inakatiza hapa kwenye hii njia ya nne hapa. Inakatiza. Hiyo ile unasogea kidogo alafu na utaona kuna kiuchochoro fulani. Kile kiuchochoro sasa, alafu unarudi kulia tena kidogo. Ukirudi kulia unaenda kushoto tena. Ukifika mbele kidogo, pale mbele unaweza ukachukua hata pikipiki. Unaambiwa kusogeze kwangu. Wewe utawatajia tu jina langu. Watakuleta mpaka kwangu. Sasa itakuwaje? Maana nauli yenyewe hapo mpaka kufika kwangu zaidi ni 15,000 na wewe unadai 10,000. Sasa utafanyeje? Njoo tu uchukue. Njoo, mimi nipo nyumbani, njoo tu. Sawa, njoo. Huwezi kuja tena? Kwa hiyo nitumie, na nikitumia ndo basi tena. Mpaka wiki ijayo, sawa? Haya. Unataka kuja kwangu? Eti nimuelekeze. Watu wana akili. Yaani eti mtu unamdai eti tena akuelekeze kwako, tangu lini hiyo? Hivyo hivyo.